Habari mtazamaji wa Joy Gospel TV, ni matumaini yangu u mzima wa afya. Karibu tena katika kipindi chetu cha Zungumze ambacho kinakuangazia kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na jamii yetu kwa ujumla. Leo pia tumekuandalia mada nzuri ambayo ninaamini kwa pamoja tutajifunza na itatutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ungana nami katika somo letu la leo au mada yetu ya leo inayosema kwamba kukithiri kwa malezi ya upande mmoja ama kukithiri kwa malezi ya mzazi mmoja. Kukithiri kwa malezi ya mzazi mmoja ni nini? Ni namna ya malezi ambayo yanamhusisha mzazi mmoja, aidha baba au mama. Yaani ni aina ya malezi ambayo haiwahusishi wazazi wawili kama tulivyozoea kwamba mzazi ni baba, mama au walezi wa jinsia mbili au walezi wawili. Haya ni aina ya malezi ambayo yanahusisha mzazi mmoja tu. Na aina haya malezi kwa sasa yamezoeleka kama ni kitu cha kawaida, na takwimu zinaonyesha kwamba kuna kasi kubwa sana ya ongezeko la familia ambazo au la watoto ambao wanalelewa na mzazi mmoja kati ya baba na mama. Katika mataifa makubwa kama Israel, Indonesia, Iran, Uturuki, kuna takwimu kubwa sana ya familia ambazo au watoto ambao wanalelewa na mzazi mmoja. Na kati ya familia hizo, familia nyingi kati ya hizo, mama ndio amekuwa mlezi wa familia bila baba. Basi baada ya kusema hayo, tutaenda kuona kwanza sababu ya kukithiri kwa hizi familia au hawa watoto wanaolelewa na mzazi mmoja. Tutaona pia athari, tutaona ni jinsi gani tufanye ili kuzuia ama kupunguza ongezeko la malezi ya upande mmoja. Msaikolojia Chris Mauki alisema kwamba kuna ongezeko kubwa sana la familia zinazolelewa na mzazi mmoja au malezi ya upande mmoja, na kwa sasa jambo hilo linachukuliwa kama jambo la kawaida na linazoeleka katika jamii tofauti na kipindi cha nyuma ama karne zilizopita, ambapo kwanza jambo hili lilikuwa linapigwa vita kimila, kiimani na kadhalika. Lakini wimbi hili limekuwa kubwa sana kwa kipindi hiki kwa sababu kadha wa kadha. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea familia ama watoto kulelewa na mzazi mmoja. Tutaenda kuziona sababu hizo ambazo mojawapo ni kifo. Mauti yanapotokea baina ya wazazi au mzazi mmojawapo katika familia, inapelekea majukumu ya malezi ya familia au watoto hawa kubaki chini ya mzazi mmoja. Na hapo ndipo inatokea malezi ya upande mmoja au malezi ya mzazi mmoja. Sababu nyingine ni talaka ama kutengana baina ya wazazi. Na hilo ni jambo kubwa sana au sababu kubwa sana ambayo nadhani ndio sababu inayoongoza kwa sasa kupelekea jambo hilo. Mzazi au baba anapotengana na mama au inapotokea migogoro kufikia hatua ya kutalikiana, ni wazi kwamba aidha wazazi hawa watagawana watoto au mzazi mmoja atalazimika kubaki na watoto. Hapo ndio inatokea sasa malezi ya mzazi mmoja yanaanzia hapo. Lakini kuna sababu nyingine ya kutokuoa au kutokuolewa. Kuna baadhi ya watu wanaishi katika jamii zetu ambao hawakuwahi kufunga ndoa, kuolewa ama kuoa, lakini walipata watoto. Kwa hiyo anapoendelea kuishi katika upekee au upweke ule na tayari ameshapata watoto, inamlazimu kulea hawa watoto peke yake bila kuwa na mtu mwingine ama mzazi mwingine ambao wanakuwa pamoja katika kushirikiana swala la malezi. Ila pia kuna sababu ya kutokuwepo kwa mzazi mwingine kwa sababu au kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano, labda mzazi mmojawapo, aidha baba au mama, amefungwa jela, au imetokea labda amepata kazi au anafanya kazi eneo la mbali, inamlazimu kuwa mbali na familia. Kwa hiyo suala la malezi linabakia kwa mzazi mmoja. Suala hili la malezi ya upande mmoja kwa sasa watu wanalipamba pamba ili lionekane kama ni swala la kawaida, ni swala zuri, na baadhi ya watu wanawatia moyo mabinti na vijana kwamba wanaweza peke yao kulea watoto, wanaweza kufanya hiki, wanaweza kufanya hiki. Niliona binti mmoja alikuwa anahojiwa, akaulizwa malengo yake kimahusiano, akasema hana mpango wa kuolewa, anataka tu ifike wakati apate mtoto wake ale, lakini ndoa hataki. Kwa hiyo jambo hilo linapotosha, na kuna watu wanaonesha kana kwamba ni jambo zuri la kumuonyesha mtu kwamba ni strong, la kumuonyesha mtu kama ni ana uwezo wa kumudu mahitaji na hivi na hivi, lakini ninasikitika na ninapenda kusema kwamba suala la malezi ya upande mmoja sio suala zuri. Haijalishi sababu ni nini. Kuna wengine inawalazimu kwa sababu ya matatizo kwenye maisha, labda mwenza amefariki, mwingine ametelekezwa, mwingine hivi na hivi, lakini sio jambo zuri la kutia moyo watu kuliendeleza katika jamii zetu. Ni jambo ambalo linapaswa kuangaliwa na kutafutiwa suluhu ili tuwe na jamii ambayo ina malezi yanayotosheleza, yani malezi ya baba na mama. Tulisema kwamba sababu kubwa ni talaka, kutalikiana, ambako kutalikiana kunakuja sana sana baada ya migogoro ya muda mrefu au ya muda mfupi katika familia au baina ya wazazi. Takwimu zinaonyesha kwamba kwa mwaka 2020 hapa nchini kumekuwa na talaka ambazo zimeripotiwa na kurekodiwa talaka 511 kwa mwaka 2020. Lakini kwa mwaka 2023 kumekuwa na talaka 442. Katika hizi talaka za mwaka 2020, hizi talaka 511, talaka 221 ni kutoka Dar es Salaam tu. Kwa hiyo kwa kweli suala la talaka limeshamiri hasa maeneo ya mjini. Na kama uonavyo takwimu sio nzuri. Hiki ni kiwango kikubwa sana cha ndoa kuvunjika. Fikiria kati ya hizi ndoa 551 au 442, nyingi ya ndoa hizo kuna watoto hapo ndani ambao wanategemea malezi ya baba na mama. Na nipende tu kukuambia kwamba unaweza ukaona kwamba unatengana na mwenza wako ili wewe upate amani ya moyo au ili uishi maisha fulani ambayo utayapenda na kadhalika, lakini kabla hujafanya hayo maamuzi, fikiria kuhusu watoto. Watoto ndio kundi ambalo linaathirika sana na talaka, yaani mwathirika mkubwa ni mtoto. Kwa hiyo unapofikiria hayo, jua kwamba haijalishi mnapitia changamoto gani, lakini siku zote mtoto atahitaji malezi ya baba na mama, na atakapokosa malezi ya mmojawapo kati ya hayo, lazima kuna athari zake na tutaenda kuziona hapo mbeleni. Kuna sababu kadha wa kadha ambazo zinapelekea kuwepo na migogoro na misuguano katika ndoa ambayo inapelekea talaka. Sababu moja ambayo nimeona ni kubwa na siku hizi inapelekea kuvunjika hata kwa ndoa ambazo ni changa tu ni suala la uchaguzi sahihi wa mwenza, yaani kutokuchagua kwa usahihi mwenza wa maisha. Vijana wengi na mabinti wengi ambao sasa hivi wanatamani au wanaelekea kwenye ndoa, Wamekuwa hawatoi kipaumbele katika kuchagua mwenzi bora maishani. Watu wengi wamekuwa wanachagua mwenzi kiubinafsi, kwamba amependa labda muonekano, amependa hali ya mtu fulani kimaisha, amependa yani vile vitu anavyovipenda yeye ndo anavitanguliza. Lakini baada ya pale sasa, baada ya harusi, yale maisha je, yatakufaa? Je, huyu ambaye unamuoa atakuwa mama bora kwa watoto wako? Huyu ambaye anakuoa atakuwa baba bora kwa watoto wako? Au umechagua tu kwa sababu kuna vile vigezo ambavyo wewe mwenyewe unaona vinakufurahisha katika macho yako na mwili wako? Kwa hiyo swala la uchaguzi usio sahihi katika maamuzi ya kufunga ndoa au kuoa yanapelekea sana ndoa kutofika mbali, migogoro kuwepo, Watu wanagongana interest kwamba huyu anapenda hiki, huyu anapenda hiki. Mwisho wa siku unakuta ndoa zinavunjika na familia inasambaratika na inalazimika mtoto kulelewa na mzazi mmoja. Lakini pia kama tulivyokuwa na somo zuri la masuala ya usawa wa kijamii, usawa wa kijinsia, hilo ni suala lingine ambalo linapelekea migogoro katika ndoa, harakati au matunda ya harakati za usawa wa kijinsia. Tulisema kwamba wapo walimu wengi wanaohusiana na masuala ya ndoa, lakini si walimu wote ambao ni sahihi. Wapo wanaharakati wengi wanasema wanapigania haki za wanawake au za wanaume, lakini wanapanda mbegu mbaya katika fahamu za wanawake na hasa hasa wanawake wadogo ambao hawajajua, hawana uzoefu katika ndoa. Kwa hiyo sasa ule mtiririko wale masomo, ushauri, harakati umekuja kuzaa matunda ambayo sio mazuri na yanapelekea migogoro katika ndoa na kutengana kabisa. Kwa mfano, harakati juu ya wanasema 50-50, 50-50, 50-50. Watu wameshindwa kutafsiri vizuri dhana hii na wamekuwa wanajaza wanawake maneno kwamba we unaweza bila mwanaume, we unaweza kuwa juu ya mwanaume, mwanaume inabidi afanye majukumu yako, ukifika nyumbani wakati mwingine lala tu, mwanaume apike, mwambie apike na wewe ule, kwa sababu wanadamu wote ni sawa, hamna majukumu ya mwanamke na mwanaume. Lakini ukweli ni kwamba wanawake wanakuwa wanajua kwamba wana majukumu yao ambayo ni kutunza familia, kutekea familia zao, kutekea waume zao au kuangalia mambo ya nyumbani yaende vizuri. Unaona, lakini huu ukengeufu na masomo, na bahati mbaya ni kwamba kizazi cha sasa hivi watu wanapokea tu, watu wanapokea, na kwa sababu hakuna ile hekima ya kimungu na neno la Mungu halijajaa ndani ya watu, unakuta wanakengeushwa. Lakini pia kuna kutokujitambua katika nafasi watu walizonazo katika ngazi ya familia, kwamba mtu ni mke au mtu ni mume, lakini hasimami katika ile nafasi kama anavyopaswa kusimama. Na wengine wameingia katika ndoa au wamejikuta wamekuwa na familia au watoto bila ya kuwa tayari. Kwa hiyo kama hujawa tayari kuwa na familia, kama hujawa tayari kuwa mke, kama hujawa tayari kuwa mama, kama hujawa tayari kuwa baba, lazima utaona kwamba lile ni jukumu zito sana kwenye maisha yako na ni ngumu sana wewe kufanya vizuri katika hiyo nafasi. Kwa hiyo, hiyo pia ni changamoto ambayo inapelekea migogoro katika ndoa, kwa sababu mwenzake sasa ataona kwamba mbona hafanyi hiki kama anavyopaswa kufanya, mbona hatekelezi hili. Mwisho wa siku unakuwa ni migongano na kusambaratika. Kuna wazazi wengine wanakwepa majukumu. Hasa hasa hapa tunaongelea sana sana wababa. Kuna aina ya wababa ambao hawako tayari kubeba majukumu ya kifamilia, lakini wote tunajua kwamba asili ya mwanaume ni utayari pia katika kutekeleza majukumu na kutunza familia. Unakuta labda imetokea binti wa watu Amepata ujauzito kinyume na utaratibu wa kimungu, amejikuta amepata ujauzito, mwanaume anakataa kutoa matunzo, anaweza akakataa na huo ujauzito wenyewe, unakuta ndo kutelekezwa na inabidi mama sasa achukue jukumu la kulea yule mtoto na kuhakikisha anakuwa vizuri bila baba. Lakini pia changamoto nyingine inapelekea matengano, ambayo migogoro ambayo inapelekea malezi ya upande mmoja ni mahusiano ya wanandoa na watu wengine. Na hapa tunaweza kuanza kuongelea mahusiano ya wanandoa na watu ambao walishahusiana nao zamani. Jamani, kuna changamoto hiyo kwamba watu wanaingia kwenye ndoa lakini wanakuwa bado wameshikamana na wapenzi wao ama wachumba wao wa zamani. Kwa hiyo ile attachment lazima italeta shida kwenye ndoa, kwa sababu lazima kutakuwepo na mawasiliano, lazima kutakuwepo na ukaribu. Ni jambo ambalo ni baya kwa afya ya ndoa. Unapoamua kuingia katika ndoa, unaacha kila kitu nyuma. Hata kama ulikuwa na uchumba ulifikia wapi, hata kama mlikuwa na ukaribu sana, lakini unaenda kutengeneza kitu kingine, umoja mwingine ambao hautakiwi kuchanganyika hata kwa mawasiliano. Kuna watu wanasema jamani, mawasiliano tu sio vibaya, lakini sio kitu kizuri, kinapelekea migogoro ya ndoa ambayo inapelekea sasa kuwepo kwa malezi ya upande mmoja, kwa sababu ukimfanya mwenzi wako akadoubt uaminifu wako, ina maana hawezi kukuamini tena, na matatizo lazima yatatokea katika mahusiano au ndoa yenu. Kuna suala ya fedha, suala la fedha pia ni changamoto na linasababisha kutengana. Suala la matumizi ya fedha, suala la kuwepo kwa fedha na kukosekana kwa fedha pia. Wakati mwingine kwenye familia zetu hizi, unakuta labda nyumbani kukiwa hakuna kipato cha kutosheleza ni migogoro. Nyumbani kukiwa na kipato cha kutosheleza na mtu akawa hana hekima ya namna ya kukitumia, ya namna ya kuishi katika ile class, lazima atavuruga familia kwa sababu kadha wa kadha. Mitandao ya kijamii inasababisha migogoro katika ndoa na mahusiano, kwa sababu watu wengi wanatumia muda mwingi katika mitandao ya kijamii na muda wa kukaa na familia na kulea ndoa ambayo itadumisha malezi ya pande mbili unakuwa mfinyu. Matokeo yake ni kutengana, ni migogoro, na mwathirika mkubwa anakuwa ni mtoto. Kuna siku nilisoma kitu katika mtandao wa kijamii, mama mmoja anasema aliingia kwenye zile sites za kutafuta wachumba. Alipofika akamkuta na mume wake yuko mle anatafuta mchumba. Akamwandikia huyu mume wake kwamba natafuta mchumba. Anasema mume wake aliblock ile site na wote wakajikuta wameaibika wote kwa pamoja. Kwa hiyo mitandao ya kijamii unakupa room kubwa ya kumingo na watu wengi, ya kuona watu wengi, na kama ni mtu wa kujichanganya utajikuta una uwanja mkubwa sana wa kujichanganya, kwa sababu kuna kila mtu, kila aina ya watu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukiipa nafasi kwa namna ambayo ni negative, ukiipa nafasi kwa namna ya uharibifu, ni kweli itakuharibia ndoa yako na utajikuta mnavunja ndoa na watoto wanalelewa na mzazi mmoja. Basi twende tukaone athari za malezi ya mzazi mmoja. Jamani, hili suala kama nilivyosema, malezi ya mzazi mmoja au kuwa mtu kuwa single mother au kuwa single father, jamani, sio kitu cha kujivunia, sio sifa nzuri, na ni kitu ambacho kinaumiza sana watoto. Sio kitu kizuri na sio kitu cha kutia moyo. Hakuna mtoto ambaye anahitaji kulelewa na mzazi mmoja, na nikwambie kwamba kila nafasi ya mzazi, mzazi yote ana nafasi kubwa sana katika maisha ya mtoto.
Unaweza ukasema nitamhudumia mtoto wangu, nitampa kila kitu, atafanya chochote, nitampa kila anachotaka, lakini inapokosekana nafasi ya mzazi mmoja, kuna gepo ambalo hauwezi kuliziba, kuna gepo ambalo hauwezi kulijazia, kuna gepo ambalo linaweza kuzibwa na mzazi husika tu. Kwa hiyo athari za malezi ya mzazi mmoja, kwanza ni changamoto ya afya ya akili. Na nikisema changamoto ya afya ya akili ni kule kukosa utimamu katika masuala ya kiufahamu, yani kuwaza, kufanya maamuzi, na kadhalika, na masuala ya kihisia pia. Kwa hiyo malezi ya upande mmoja yanapelekea changamoto ya afya ya akili sio tu kwa mzazi husika ambaye anamlea mtoto au watoto peke yake, lakini kwa mtoto pia ambaye analelewa, kwa sababu kikawaida na kiasili mtoto ameumbwa kupokea malezi kutoka kwa baba, kutoka kwa mama pia. Kwa hiyo anapoyakosa yale malezi, unaweza usione kwa haraka, lakini mtoto yule anakuwa katika hali ambayo si ya kawaida katika fikra zake. Kuwa wakati mwingine anajenga uoga, anajenga kutokujiamini, anajenga hasira, anajenga mawazo na stress katika maisha yake. Wakati mwingine atakapoona wenzake wanakuja na baba zao, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wenzake wanalelewa na wazazi wawili, inakuwa ngumu kwa kuweza kupokea kile kitu, na mwisho wa siku inatengeneza changamoto ya afya ya akili katika maisha ya huyu mtoto. Vile vile mzazi ambaye anamlea huyu mtoto, suala la malezi sio suala rahisi, ni suala ambalo linahitaji umoja wa wazazi wote wawili. Kwa hiyo mzazi anapobeba hili suala mwenyewe, naye pia hawezi kuwa sawa katika afya yake ya akili, kwa sababu kuna muda atalemewa na majukumu, kuna muda atapata masumbufu mbalimbali kutokana na malezi ambayo anahitaji mtu wa karibu wa kushauriana naye, wa kujadili naye na kuongoza gurudumu la malezi. Lakini changamoto nyingine ama athari nyingine ya malezi ya upande mmoja ni unyanyapaa, uonevu na kadhalika. Sisi wenyewe ni mashahidi kwamba mara nyingi katika jamii watu wamekuwa wanawalebo vibaya wale wazazi ambao wanalea watoto peke yao. Kwa mfano, mtu akiwa single mother, ukimuuliza tu mtu kuhusiana na single mother, anaweza akakueleza vitu ambavyo ni negative kuhusiana na hilo kundi la watu. Kwa hiyo moja ya athari za hiki kitu ni kwamba ni inaleta unyanyapaa. Inaleta unyanyapaa. Wakati mwingine watu watamsema vibaya yule mama, wakati mwingine ataitwa majina ya ajabu, lakini si kwa mama tu, hata kwa mtoto pia. Mara nyingi watoto wakishajua kwamba fulani hana baba au fulani hana mama, kuna uonevu, kuna wakati watamsimanga, wakati mwingine labda kuna event shuleni, wenzake wanakuja na baba zao, yeye hana baba, baba hayupo, kunatokea aina fulani ya uonevu. Katika somo letu lililopita tuliona kwamba baba ni mlinzi wa familia. Kwa hiyo watu wakishajua kuna ukosefu wa baba katika maisha ya mwenzao au ya mtoto, uonevu unakuwepo kwamba hata nikimfanyia hiki atanifanya nini? Hana baba, hana mtetezi, hana nini. Kwa hiyo jamani, hizo ni athari ambazo zinatokana na malezi ya mzazi mmoja, lakini pia malezi yasiyotosheleza. Nilisema kwamba unaweza ukasema mimi nina fedha, labda we ni mama unasema nina fedha, naweza kumpeleka mtoto wangu shule anayoitaka, nina mamlaka, labda naweza kusema chochote kikafanyika, nina uwezo wa kuwalisha, wa kufanyia kila kitu. Lakini ngoja nikuambie, haitoshi. Mtoto anahitaji malezi ya baba pia, hata kama unaweza kumtosheleza kwa kila kitu, lakini anahitaji baba katika ufahamu wake, katika moyo wake bado kuna kagepu pale ambako kanataka ile nafasi ijazwe na baba pekee. Wewe mama una nafasi yako nzuri, au wewe baba una nafasi yako nzuri na ya muhimu sana, lakini kuna nafasi ya baba pia au kuna nafasi ya mama pia. Lazima uconsider hilo au uzingatie hilo. Lakini pia watoto wanaolelewa na mzazi mmoja mara nyingi wanakuwa na changamoto za kimahusiano, changamoto za kimahusiano baina yao na hata hao wazazi wanaowalea, changamoto za kimahusiano baina yao na jamii, changamoto za kimahusiano baina yao na watu wanaowazunguka. Kwa sababu mtoto anapolelewa na baba na mama, anakuwa anaona baba anaishi vipi, mama anaishi vipi. Kama mtoto labda ni mtoto wa kiume, atajifunza zaidi kutoka kwa baba. Kama mtoto ni mtoto wa kike, atajifunza zaidi kutoka kwa mama yake. Ataangalia namna ya mahusiano, namna wanavyoenenda, ile inamsaidia kuweza na yeye kubalance jinsi ya kuhusiana na watu wengine, jinsi ya kuenenda na watu wengine katika jamii inayomzunguka. Watoto wengi ambao wanalelewa na mzazi mmoja, labda tuseme wanalelewa na mama pekee, wanakuwa na changamoto za kimahusiano, namna wanavyoweza kuhusiana na marafiki zao. Wengine wanakuwa ni wakorofi waliopitiliza, wengine wanakuwa hawawezi kujenga mahusiano na watu, yani ni mtoto ambaye hana marafiki, na hata akiwa nao hao marafiki, namna ambavyo anahusiana nao sio kawaida kama mtoto yule ambaye analelewa na baba na mama. Lakini pia watoto wanaolelewa na mzazi mmoja wanatengeneza changamoto, wanakuwa kwenye hatari ya kupata changamoto za kitabia. Kama nilivyokwisha kusema kwamba watoto wanajifunza kutoka kwa baba na mama au mzazi mlezi wa kike na wa kiume. Kwa hiyo mtoto anapokosa malezi ya ule upande mmoja, anakuwa hajui sana, haelewi sana kuhusiana na maisha ya ule upande. Tuchukulie mfano, labda mtoto anaishi na mama pekee, mtoto wa kiume anaishi na mama pekee. Kunakuwa na hatari kubwa ya huyu mtoto kuadapt maisha ya mama yake. Ni mtoto wa kiume lakini unakuta anapenda urembo urembo, anapenda vitu vya kike kike, anapenda, yani hana ile hulka ya wanaume, lakini ni kwa sababu tu ameishi na mama muda mrefu na anamuona mama akiamka mama, usiku mama, hajui maisha ya upande wa pili, maisha ya watu wa jinsia yake wanaishije katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo moja kwa moja inaenda kumwathiri mtoto huyu kitabia. Lakini athari ya malezi ya upande mmoja pia ina athari kiuchumi. Najua kabisa kwamba mnapokuwa wazazi wawili mnasaidiana katika malezi, katika kuwatunza watoto. Kwa hiyo jukumu hili linapomlemea mzazi mmoja, linatengeneza ugumu kwa huyu mzazi. Kuna wazazi wengine unakuta na mtoto zaidi ya mmoja, anatakiwa wasomeshe, awalishe na kila kitu kinachohusiana na wale watoto kinamhusu yeye peke yake. Kwa hiyo inatengeneza ugumu pia kiuchumi kwa mzazi huyo mmoja. Lakini pia watoto wanaolelewa na mzazi mmoja wanakuwa hatarini zaidi kupitia ukatili mbalimbali. Tuchukulie mfano labda wazazi wametalikiana, ikabidi huyu baba labda kama ndo ameachiwa watoto, kamlazimu kuoa mke mwingine. Inatokea mara nyingi sana watoto hao kupitia ukatili. Mpaka ulianza ule msemo wa mama wa kambo, sijui nini baba wa kambo. Sio wazazi wote wa kambo ambao wanakuwa na ukatili kwa watoto, lakini kule kukosekana kwa yale macho mawili mawili ya baba na mama inatoa pia mwanya wa watoto kuweza kupitia ukatili, aidha kutokea kwa wazazi, wenza wa wazazi wao au watu wengine wanaozunguka na wanaoweza kuwepo katika familia hiyo. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya athari za malezi ya upande mmoja. Lakini pia kuna faida za malezi ya wazazi wawili. Faida mojawapo ni uimara kihisia.
Uimara kihisia kwa watoto na kwa wazazi wenyewe. Mtoto anayelelewa na wazazi wawili anapata upendo kutoka kwa wazazi wawili, ushauri kutoka kwa wazazi wawili, anaona wazazi wapo na wote, kila mtu ana play vizuri kwenye nafasi yake. Mtoto huyu anakuwa na nafasi nzuri ya kuwa na uimara kihisia. Lakini pia maendeleo mazuri kiafya, afya ya akili, kwa sababu mtoto atakuwa anatoshelezwa kihisia, atatoshelezwa kiafya, toshelezwa kimahitaji na kadhalika. Kwa hiyo atajawa na furaha na hisia njema juu ya maisha. Lakini maendeleo mazuri na ukuaji mzuri kiakili. Watoto ambao wanalelewa na mzazi mmoja wanapitia hali ngumu sana kisaikolojia, kiakili, kihisia. Kwa hiyo ni ngumu sana hata kufanya vizuri katika masomo yao. Wengi wao wanaacha shule, Wengi wao wanajaribu hata kujiua. Wengi wao wanafanya vitu vya ajabu, wengine wanaingia katika madawa ya kulevya, ulevi uliopitiliza. Kwa hiyo watoto ambao wanalelewa na wazazi wawili wana nafasi nzuri sana ya kuwa na ufahamu mzuri darasani, kufaulu vizuri, kumbukumbu nzuri na kadhalika. Lakini pia wanakuwa wanaweza kuhusiana vizuri na watu wengine. Watoto wanaolelewa na wazazi wawili wanakuwa kwenye nafasi hiyo kwa sababu wanakuwa wamelelewa na wazazi wawili na wanajua kutofautisha, jua kuhusiana na watu wa jinsia zote. Sasa basi, nini kifanyike katika kuhakikisha kwamba haya malezi ya upande mmoja au haya malezi ya mzazi mmoja yanapungua katika jamii zetu? Kwa sababu tumeona kuna athari nyingi sana ambazo zinatokana na malezi hayo. Kwanza kabisa ni kuoa ama kuolewa na mtu sahihi. Katika kuchagua mwenza unahitajika kuwa na jicho la tatu, wanasema. Usichague mwenza kwa ajili ya kujinufaisha ama kujiridhisha wewe. Usichague mwenza kiubinafsi kwa kuangalia tu mambo ya nje tu, hapana. Lakini angalia na mbeleni pia kwamba ninamuoa fulani au ninaolewa na fulani. Je, atakuwa mama bora kwa watoto? Atakuwa mama bora katika familia? Uzuri ni kwamba viashiria huwa vinaonekana. Ni vile tu vijana tunakuwaga wabishi. Lakini watu wengi, kuna asilimia kubwa sana ya watu ambao wanaoa wanakosea kuoa ama kuolewa, na inafikia mwisho wa siku ni ugomvi, kutalikiana na kadhalika. Na ili uweze kupata mtu sahihi katika maisha yako, katika ndoa yako, kwanza ni maombi. Lazima umuombe Mungu kwamba Mungu, nahitaji mwenza. Uombe Mungu vile vitu ambavyo unatamani, yule mtu ambaye unamtaka, muombe kabla hujamuona. Unajua sasa hivi mtu ameshamuona mtu, kampiga jicho, kampenda, ndo anaanza kuomba, Mungu naomba huyu, Mungu naomba huyu. Je, kama si Mungu aliyokusudia? Kwa hiyo tunakuwa kama tunamlazimisha Mungu, na wakati mwingine tunafanya maamuzi pasipo hata Mungu kutia tiki. Kwa hiyo muombe Mungu, hakikisha uko tayari. Jamani, suala la ndoa au suala la kuwa na familia sio tu suala la kufunga harusi na kwenda kuishi nyie wawili. Ni suala ambalo pia limebeba majukumu makubwa sana ndani yake, kwa sababu mkitoka hapo tayari ni familia inaanza, watakuja watoto, tayari mmeunganika na familia nyingine zinawaangalia. Kwa hiyo ni suala ambalo linahitaji utayari, utayari kwamba niko tayari sasa kuingia kwenye ndoa, kuwa mke, kuwa mama, niko tayari kukubali familia nyingine kuunganika na kuwa familia yangu pia. Sasa hivi kuna dhana, sio sasa hivi tu, kuna dhana kwamba kuna watu wengine mpaka anasema mimi natamani kuolewa au kuoa mwanamke au mwanaume ambaye amefiwa na mzazi wake. Ni jambo baya sana, lakini mtu ni kwa sababu tu ya zile dhana mbaya na za kishetani ambazo zimeshapandikizwa kwamba ukiingia kwenye ndoa, mawifi, mama mkwe, sijui nini. Kwa hiyo anaingia kwenye ndoa Ndoa yake huku ana furushi la matatizo ambayo hayapo, na anaishi kwenye mtazamo ule, anamuona mama mkwe ni adui, anamuona ndugu wa mume wake au wa mke wake ni adui. Kwa hiyo anaanza kutengeneza uadui from day one. Na ukiingia kwa mtazamo huo, lazima yale ambayo unanuia moyoni mwako yatatokea. Kwa hiyo tuingie katika ndoa tukiwa tayari mioyoni mwetu, lakini tukiwa tayari kupokea ile familia mpya na kubeba majukumu kama wanandoa, kama familia na watoto na kadhalika. Wakati unamuomba Mungu, usiache pia kuhakikisha kwamba yule utakayempata naye yuko tayari. Kuna watu wanakuwa tayari kupata wenzi kwenye maisha, halafu anachagua mtu ambaye yeye hajawa tayari kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo baada ya hapo mwenzake yule ambaye hayuko tayari bado anakuwa ana mambo mengi ameyabakiza huko nje. Kwa hiyo usumbufu unaanza kuwepo kwamba mbona mimi nilikuwa tayari, mbona nimemuomba Mungu lakini mwenzangu ni kama vile ni tofauti na vile ambavyo nimemuomba Mungu. Kwa hiyo hakikisha uko tayari, lakini na mtu ambaye unafikiria kumuoa awe tayari kama vile ambavyo wewe uko tayari. Zingatia vile vigezo ambavyo unapenda. Kuna watu wanasema kwamba hatuangalie mwilini, tunaangalia rohoni. Mtu akiwa vizuri kiroho, mimi naoa au mimi naolewa naye. Yes, ni vizuri sana. Hatutakiwi kubase au hatutakiwi kuegemea katika vigezo vya nje tu, au hatutakiwi kuegemea katika vigezo vya ndani tu. Lazima tuangalie pande zote. Lazima uoe ama kuolewa na mtu ambaye pia unavutiwa naye na unampenda. Usiangalie tu kwamba anaimba sana, sijui anafanyaje sana. Hapana, zingatia na vigezo ambavyo vitaleta harmony kwenye nyumba na kutamaniana nyie kama wanandoa. Lakini usiishie tu hapo, angalia na ile thamani ya ndani, kwa sababu muonekano unabadilika. Tunakuwa tunazeeka, hata vile vitu vizuri ambavyo vilikuwa vinaonekana vinabadilika, lakini kuna kitu gani kingine cha ziada ambacho kitadumu na kuweka thamani ndani ya yule mtu siku zote. Hayo ni mambo ya kuzingatia. Hakikisha kwamba mnaweka agano la ndoa katika madhabahu mbele ya Mungu. Changamoto kubwa nyingine iliyopo sasa hivi ya kuwepo kwa malezi ya upande mmoja ni kwamba watu wamevutana tu, karibu tukae, wamezaa watoto na maisha yanaendelea. Hawajabariki ndoa, Mungu hawajaenda madhabahuni na kukabidhi ile agano kwa Mungu. Ndio maana sasa inatokea kuachana kirahisi, kutengana kirahisi. Baadaye mmoja anaachiwa watoto, analea peke yake. Ukiangalia chanzo cha hii tatizo ni mwanzo wa yale mahusiano na ule muunganiko. Kwa hiyo vijana ambao bado hamjaingia kwenye ndoa, ili kuweza kupunguza na kuepuka malezi ya upande mmoja, hakikisha ndoa yako au agano la ndoa limefanyika madhabahuni kwa Bwana. Acheni sogea tukae, jamani, hizo hapana, sio nzuri mbele za Mungu. Ni kweli sasa hivi tunasema kuna kubariki ndoa, ni jambo zuri sana, lakini kama umepata neema ya kumjua Mungu, fuata ule utaratibu ambao Mungu anataka, italeta baraka sana katika maisha yako. Usiingie kwenye ndoa na matarajio fulani. Kuna watu wanaona labda mtu fulani anaishi hivi na mume wake au na mke wake, anaanza kuweka na yeye matarajio kwamba nikishaoa nataka mwanamke au mke wangu afanye hivi na hivi na hivi, au hivi na hivi na hivi, au mume wangu awe ananifanyia hivi na hivi na hivi. Ukiingia na matarajio sana kwenye ndoa, ni kuna uwezekano au kuna hatari ya kuvunjika kwa hii ndoa, kwa sababu usipokuta kile ambacho ulikuwa unakitarajia. Na usisahau kwamba wanadamu ni unique, wanadamu wametofautiana, kwa sababu Mtu amekulia mazingira tofauti, amelelewa na wazazi tofauti, labda amesoma, ana career tofauti na wewe, amekuwa mazingira tofauti na yeye, watu waliokuwa wanamzunguka wakati analelewa ni tofauti. Kwa hiyo mtu lazima atakuwa tofauti kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo usiingie na matarajio sana kwenye ndoa, lakini ndoa yako, ndoa unaitengeneza wewe mwenyewe kutokana na jinsi unavyoishi na mwenza wako. Ndoa iwe, ukiona ndoa nzuri, jua wanandoa waliitengeneza, wameitengeneza hayo mazingira ya uzuri ambao ndio imetengeneza maisha mazuri kwenye maisha yao ya ndoa. Ukiona ndoa ni mbaya, jua kuna mahali pia wametengeneza huo ubaya wanandoa wenyewe. Kwa hiyo ndoa imara inatengenezwa na mwanandoa mwenyewe. Ukiwa na ndoa imara, ukawa na familia imara, ni vigumu sana kuweza kuangukia kwenye malezi ya upande mmoja. Timiza majukumu yako katika ndoa. Kama wewe ni mama, wewe ni mke, hakikisha yale majukumu yako ya kiumama, ya kimke unayatimiza kwa ukamilifu. Kama ni shughuli za nyumbani, kama ni majukumu kwa mume wako, kwa mke wako, yatimize vizuri. Kaa kwenye nafasi yako ile kama mke, kama mama. Na kuambia ndoa yako itastawi, familia yako itastawi, na utakuwa na nafasi nzuri ya kulea watoto wako pamoja na mume wako. Jipeni muda wa pamoja wewe na mwenza wako. Mara nyingi sisi wanandoa kisha oana pale, mmeshapata watoto, basi ule muda wenu wa faragha wawili mnawacha tena, hamkutani tena wawili, hamutoki outing kidogo kwenda kunywa juisi, kwenda kunywa soda, kuongea mambo yenu, na kuwa ni kukimbizana na maisha na malezi. Mwisho wa siku maisha yanakuwa boring. Kutakuwa hakuna kitu kipya cha kufurahia tena zaidi ya watoto na kulea. Mwisho wa siku ndoa inaweza ikaingia kwenye kashikashi. Mawasiliano ya karibu katika kila jambo. Mawasiliano ni muhimu sana. Huku kutoelewana na nini kunakuja baada ya misunderstandings, lakini kukiwepo na mawasiliano mazuri kati ya baba na mama, tatengeneza bond nzuri ambayo hata kama mkatingishwa na changamoto za namna gani, ni ngumu sana kuvunja ndoa na kugawana watoto au mzazi kulea mtoto au watoto peke yake. Lakini pia ili kuzuia hizi ndoa, ili kuzuia haya malezi ya upande mmoja, lazima wachungaji wetu, wazazi muwekeze katika kuwafundisha hawa vijana wa jinsia zote. Yaani kijana wa kiume kabla hajaingia kwenye ndoa apitie mafundisho fulani ambayo yatamjenga na kumfanya awe baba imara mwenye kubeba majukumu vizuri katika familia. Halikadhalika kwa binti, mabinti angalau kuna kitchen party, sijui kuna nini, lakini mkumbuke pia jamani, huu upande wa vijana, kwa sababu ndoa inatakiwa mzani ubalance, kila mtu ajue majukumu yake, kila mtu ajue jinsi gani ya kufanya vizuri ili kutunza ndoa na familia. Kwa hiyo mzani ukielemea upande mmoja, upande mwingine lazima hautakaa vizuri. Na mwisho, nipende kuwaasa jamii na yoyote mtazamaji wa Joy Gospel anayeniangalia wakati huu kwamba malezi ya upande mmoja kweli sasa hivi yamezoeleka na kuonekana kama ni kitu cha kawaida, lakini nikwambie sio kitu kizuri na sio kitu chenye afya katika jamii zetu, kwa watoto wetu. Ni kitu ambacho tunapaswa kupambana kuona ni namna gani tunaweza kufanya kuzuia ama kupunguza vitu hivi. Kuna changamoto nyingi za kijamii zinazosababishwa na hili jambo, lakini changamoto kubwa na ambayo ningependa kuasa sana hasa wanawake wenzangu kwamba msimezeshe watoto sumu kuhusiana na wazazi wao ambao mmetengana nao, kwa sababu haimsaidii yule mtoto. Kama sio muhimu kumwambia mtoto jambo fulani baya kuhusiana na mzazi wake ambaye labda umetengana naye, tafadhali usifanye hivyo. Na pia kuepuka kushirikisha au Wachanganye watoto wenu katika migogoro yenu. Ni kweli kwenye ndoa na familia wakati mwingine kuna kutoelewana, lakini kuna athari kubwa sana kiufahamu mtoto anaposhuhudia ugomvi ama mgogoro kati ya baba yake na mama yake. Inamuumiza sana na kumafekti vibaya yule mtoto kisaikolojia. Kwa hiyo inapotokea umetengana na mume wako, inapotokea labda ulizaa watoto hujaolewa na mmetengana na yule baba yuko na familia nyingine, jitahidi kutopandikiza sumu katika moyo wa mtoto wako, kwa sababu unaenda kumuharibu mtoto wako mwenyewe, na yale matunda mabaya lazima utayaona pia wewe katika maisha yako na huyo mtoto wako. Hata kama kumekuwa na changamoto, hata kama yule baba alikosea sana, hata kama yule mama alifanya mambo mabaya alikosea, endelea kumwangalia kama mama wa mtoto wako na tunza ile heshima. Hata kama baba alikuwa ni mlevi anafanya vitu vya ajabu, endelea kumuona kama baba kwa mtoto wako, kama ambavyo unampenda huyo mtoto. Pia tunza ile heshima ya mzazi aliyemleta duniani. Kuwamezesha watoto sumu, baba yako alifanya hivi, mama yako alifanya hivi, si hivi na hivi na hivi. Tumeharibu watoto wengi, tumepandikiza depression, tumepandikiza chuki, tumepandikiza roho mbaya ndani ya watoto ambao inawawinda maisha yote na inaenda kuharibu utu wao kabisa. Kwa hiyo wazazi, tusipandikize sumu kwa watoto endapo imetokea matengano ama kutokuelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kabisa tumeelewana na somo hili limekusaidia kwa namna moja au nyingine. Mtoto anayeshuhudia ugomvi wa mama na baba anapata athari kubwa sana kisaikolojia na kiafya kwa ujumla. Usimshutumu mwenza wako uongo hata kama mmeachana. Wakati mwingine kwa sababu hana nafasi ya kuongea, basi utaongea mengi, lakini si vema. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi kwa kusema hayo, napenda kuwashukuru kwa utazamaji mwema na naendelea kuwaasa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia Joy Gospel TV. Kuna vipindi vingi vya kujenga kiroho, vya kujenga kijamii, vya kujenga kiafya na kadhalika. Kwa hiyo endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia Joy Gospel TV. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube. Unaweza kwenda YouTube ukatafuta channel yetu ya Joy Gospel TV, ukalike, ukasubscribe, lakini ukashare pia kukaribisha wenzako wengine au marafiki zako wapendao waweze kufuatilia vipindi vyetu kupitia channel yetu hii nzuri. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza siku ya leo. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.